Ebana, mambo vipi? Basi usiku wa jana msanii Harmonize alikuwa katika kilele cha hasira kwa sababu aliweza kuzungumza maneno ambayo yalikuwa yanawalenga baadhi ya watu moja kwa moja, na hayo maneno ambayo aliyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram yalikuwa yanamlenga moja kwa moja mwanadada Kajala ambaye yeye amekuwa akimzungumzia Harmonize katika upande wa negative peke yake, na amekuwa akizungumza kwamba Harmonize hawezi kuongea kitu cha ukweli bila kulewa. Kwa hiyo Harmonize jana aliweka wazi kwamba hajalewa, lakini ataongea vitu vya msingi na vitu vya ukweli. Katika vitu ambavyo alivizungumza ni moja kati ya kwamba anaweza kuwa na mahusiano ya kiurafiki na maex wake wote ambao alishawahi kuwa nao kwenye mapenzi, na pengine anaweza kurudiana na ex wake yoyote ambaye atamtaka, na akathibitisha hilo kwa kuweza kumpigia video call ex wake ambaye ni Sara. Lakini hakuishia hapo, maana hasira yake pia haikuishia hapo. Aliendelea na kusema, yani nahisi kama vile watu wanataka nitoe ngoma ambayo inaitwa Sijalewa. Sasa leo usiku wa manane nitaachia ngoma ambayo inaitwa Sijalewa, na akafanya hivyo ilipofika saa 6 na dakika 30 ya usiku. Maana yake Harmonize kwa siku ya jana, wakati huo, wakati anaposti hizo habari za kumhusu Kajala, basi alikuwa yuko studio na aliamua kukesha studio kwa ajili ya mtu huyo ambaye anaitwa Kajala, ambaye ni ex wake aliyekuwa anamzungumza mara kwa mara kupitia ukurasa wa Instagram pamoja pia na vipindi vya TV, yani Zamaradi TV, katika kipindi cha Behind the Gram. Basi Harmonize ameachia ngoma hiyo na ni ngoma ambayo inaendelea kufuatiliwa kupitia mitandao mbalimbali ikiwa ni YouTube pamoja na mitandao kama Boomplay na Spotify. Basi na mengine mengi ambayo tajiri nitakuletea hapa ambapo ni ukurasa wa Harmonize News, nami kwa sasa sina la ziada, endelea kuenjoy vipindi vingine vinavyokuja. Bye bye for now.